Mkao sahihi wa uimbaji. Ndugu mpenzi wa somo la Ijue Sayansi ya Uimbaji, karibu tena kwenye somo letu pendwa linaloletwa kwako na Mwalimu Clement Anthony Gashule kutoka Chamazi, Dar es Salaam. Mtangazaji wako wa zamu ni mimi Despina Kakuru kutoka studio za Nengo Media. Leo tutaangazia kipengele kinachosema mkao sahihi wa uimbaji. Karibu ufuatane nami. Mkao sahihi wa uimbaji ni muhimu ili kutoa sauti kwa nguvu, usahihi na bila uchovu. Huu hapa ndio mkao bora. 1. Simama wima. Mgongo uwe wima, mabega yameshuka na kutulia. Kifua kimeinuka kidogo. Usijikunje, fungua kifua kwa uhuru wa kupumua. Kichwa kikiwa sawa, sio juu sana wala chini. Kikiwa katikati, huruhusu sauti kutoka kwa urahisi. Mguu mmoja mbele kidogo. Usisimame kwa miguu yote miwili ikiwa sambamba. Mguu mmoja uwe mbele kidogo kwa utulivu. Magoti yakiwa yamelainika kidogo. Usibane magoti, inasaidia kuepuka mvutano usiohitajika. Tazama mbele, usitazame chini wala juu mno. Ukikaa, kaa ukiegemea mbele kidogo. Usivute bega au kubana tumbo. Hakikisha miguu ipo sakafuni. Kumbuka, mkao mzuri huwezesha kupumua vizuri, kuwa na sauti wazi na yenye nguvu, kudhibiti sauti bila kuumiza koo. Sauti hii imeletwa kwako na mimi mtangazaji wako wa zamu Despina Kakuru kutoka studio ya Nengo Media. Kwa ushauri zaidi, wasiliana na Mwalimu Gashule kwa namba hizi 0782 20 16 86 au 0719 20 16 86. Lakini usisahau kubonyeza neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa za somo la Ijue Sayansi ya Uimbaji, na pia somo hili litarushwa kila wiki kupitia channel hii ya Nengo Media. Asante sana na kwaheri.